Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Election Saga Money in Blood. Katika sehemu iliyopita, hapa naongelea sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza, ni pale ambapo tunapata historia ya Bwana Boniface Walawala ambaye alikuwa ni rais wa sasa. Ni mara baada ya hapo kumwambia mtaalamu wetu Tommy kwamba yeye hamjui rais wake, ngoja ampe historia yake kamili, kwa nini alimwambia kwamba anakuja kulipa kisasi. Tulipata picha kamili kwamba alikuwa ameenda kuwakomboa Tanzania ndani ya nchi ya Kongo, lakini huko waliteketezwa na viongozi waliokuwa wamewatuma, na wale watu walikuwa wameenda kuwateketeza wakapotea na mali. Yeye tu alikuwa amepona. Huyo mtu aliyekuwa amepona akaokotwa na mrembo mmoja hivi wa Kigiriki ambaye alikuwa ameenda kutalii maeneo ya huko katika ziwa la Tanganyika. Alimbeba na kumpeleka kwao huko. Alifika kwao waliingia katika mapenzi mazito sana. Mwisho wa siku jamaa akamwomba ambadilishie sura na akawa amemtengenezea sura ambayo ilikuwa inafanana na rais wakati huo ambaye ni Boniface Walawala, ambaye ndiye alikuwa amewatuma kwenda Kongo miaka hiyo mingi sana nyuma. Alipomtengeneza sura akafanana sawa sawa na Boniface Walawala. Unaambiwa kwamba mrembo huyo alikuwa amefanya kazi ya kumbadilisha jamaa huyo sura. Mapenzi yalikuwa yamemchanganya sana. Sehemu ya kutumia akili kuweza kuchanganua mambo akajikuta anatumia hisia, na kama ilivyokuwa wazungu, huwaga ni rahisi sana kuamini kirahisi bila kujua kwamba kuna muda imani ikizidi sana inaweza kuwa na madhara makubwa. Baada ya jambo lile kukamilika, mwanaume yule aliyejulikana kama Granti aliweza kumnyonga mwanamke yule na kupotea kusikojulikana na kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kilikuwa kinamilikiwa na daktari huyo. Familia yake ikajaribu kufuatilia kwa umakini sana juu ya jambo hilo, ila kwa bahati mbaya hawakubahatika kupata chochote kile, kwani uchumba wa watu hao wawili ulikuwa ni siri kubwa sana, hivyo hawakujua mtu ambaye alikuwa amehusika na mauaji ya binti yao na kuachia majonzi makubwa sana kwenye maisha yao. Lakini mwanaume huyo, hiyo ilikuwa ni safari yake ya moja kwa moja kurudi kwenye ardhi aliyozaliwa, ardhi ya nchi ya Tanzania kwa mara nyingine tena, akiwa anarudi kwa hasira sana ya kuweza kulipa yote ambayo yalimkuta yeye na ndugu zake ambao waliuawa na kutelekezwa huko Kongo, huku waliofanya hayo matukio wakishindwa kuelewa kwamba kuna uzembe ulifanyika na kuna binadamu aliweza kuishi. Kilichoendelea msikilizaji, nifuatilie kwa ukaribu sana katika sehemu ya kwanza msimu wa pili. Tuko tunaendelea na simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Election Saga Money in Blood. Fabian Babuya akiwa ndo mtunzi wa simulizi unapata kuisikiliza. Director ni niko nyuma ya mic hapa kukusimulia kila kilichoandikwa na Bwana Fabian Babuya. YouTube channel Simulizi Mix, kisha subscribe kuendelea kupata simulizi tamu na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677062012. Android application SMX app iko pale Play Store. Huko unapata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Lakini pia unaipata kwa haraka zaidi. Tunaendelea msikilizaji kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi Election Saga Money in Blood sehemu ya kwanza msimu wa pili. Wakati Grant anafika ndani ya nchi, hakuna mtu ambaye alijua uwepo wa mtu huyo. Alikuwa akiishi kwa siri sana, huku akiwa anazisoma nyendo zote za Mheshimiwa Boniface Walawala na namna alivyokuwa akiishi na maisha ambayo alikuwa anaishi kwa muda ambao mwanaume huyo hakuwepo nchini, kwani maisha ya huko nyuma ya kiongozi huyo alikuwa anayajua yote. Zikiwa zimebakia siku kadhaa tu uchaguzi kuweza kufanyika, msafara wa kiongozi huyo ukiwa unatokea kwenye majukumu ya kupiga kampeni za mwisho ulivamiwa, ambapo walinzi wake wote waliuawa isipokuwa mlinzi wake mkuu ambaye hakuonekanika eneo la tukio, na kiongozi huyo hakuonekana kabisa eneo hilo, kitu ambacho kilileta taharuki kubwa sana kwa wananchi wakiwa wanaamini kwamba huyo ndiye ambaye alikuwa mtu ambaye alifaa sana kuingia Ikulu. Baada ya masaa 20 kiongozi huyo aliongea mbele ya vyombo vya habari na kuweka wazi kwamba walikuwa wamedhamiria kuweza kumuua, lakini Mungu bado alikuwa upande wake, kwani aliweza kumlinda na kumwepusha na kikombe hicho ambacho alitakiwa kukinywa. Alidai kwamba mlinzi wake alikuwa ameweza kupigwa risasi, lakini alifanikiwa kumtorosha kiongozi huyo na kuhakikisha yupo salama kabisa, kitu ambacho kilimtia simanzi sana kuweza kumpoteza mlinzi wake huyo na kuamua kumzika kimya kimya kama heshima kubwa ya kuendelea kumwenzi. Aliwashukuru sana wananchi kuwa naye pamoja kwa wakati huo ambao alikuwa anapitia mambo magumu sana. Taarifa yake hiyo ndio ambayo ilihitimisha safari yake ya kwenda Ikulu na kumpa pointi zote, kwani wananchi walihisi kwamba ni mpinzani wake ndiye ambaye alikuwa anafanya hilo tukio na hakuwa akifaa kuwa kiongozi wao wote, wakawa wamepania kabisa kumpigia kura mtu huyo. Hata siku ya kupiga kura asubuhi yake, wakati watu wakiwa wanajiandaa kuelekea kwenye vituo vya kupiga kura, Kilitangazwa kifo cha mke na mtoto wa mwanaume huyo ikiwa ni kama njia nyingine ya kuendelea kumdhoofisha, lakini bado alitoa rai kwa wananchi kwamba licha hayo yote ambayo yametokea, lakini ilikuwa ni lazima aingie Ikulu ili aweze kuyamaliza kabisa. Hivyo kwa wale ambao walikuwa wanamfanyia hayo, hawakuwa wakimvunja moyo, bali walikuwa wakimpa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi na zaidi mpaka pale ambapo angefanikiwa kuingia madarakani na angehakikisha kwamba wote anawakomesha. Kwa hiyo tabia ya kishenzi kama hiyo ilikuwa imeanza kuota mizizi kwenye nchi yake. Kama ambavyo wananchi huwaga wanapenda maneno matamu kutoka kwa wanasiasa wanapokuwa wanawadanganya, ndivyo ilivyokuwa kwa Watanzania. Wote walienda kumpigia kura mwanaume huyo ambaye aliingia madarakani kiulaini sana kwa akili za mtu ambaye alikuwa ametulia kando akiwa anawaangalia walivyokuwa wanahangaika. Hayo yote yalifanywa na Grant Mshani. Mwanaume huyo ambaye alivamia msafara wa kiongozi huyo kuweza kumteka, ambapo aliondoka naye pamoja na mlinzi wake. Ilionekanika kama mlinzi huyo alikuwa amefanikiwa kuokoka, na baada ya hapo alienda kumuulia mlinzi huyo eneo la mbali na hapo. Walawala alishangazwa sana na kumuona mtu ambaye alikuwa anafanana naye kwa kila kitu mbele yake. Kitu ambacho walikuwa wanatofautiana kilikuwa ni kimoja tu, miili yao. Mwanaume huyo alikuwa na mwili wa mazoezi sana, huku yeye akiwa na mwili ambao uliridhika kwa maisha mazuri ambayo alikuwa nayo. Hakuwa na haraka sana, ilibidi amkumbushe lile tukio la miaka miwili ambayo ilikuwa imepita na namna jinsi walivyoweza kutelekezwa na makomando wenzake. Hivyo akamtaka kiongozi huyo aseme kila kitu na idadi ya watu ambao walikuwa hapo kwenye huo mpango, mpaka amri ikatolewa kwamba watu hao waweze kuuawa. Hakuwa tayari kuweza kuitaja siri ambayo ilikuwepo, hivyo mwanaume huyo alimteka mke na watoto mapacha wa Boniface Walawala, huku akimtaka aongee ukweli, vinginevyo angeshuhudia mambo ya kutisha sana ambayo huenda asingeweza kuyaamini kwenye maisha yake au asingetamani yaje kumtokea, lakini bado alikula msimamo na kugoma tena kusema. Basi mwanaume hakuwa na namna zaidi ya kumbaka mke wa kiongozi huyo, huku naye akiwa anaona kwa macho yake na wanaye wawili mapacha ambao walikuwa ni wadogo wakishuhudia. Baada ya Grant kutekeleza ukatili huo kama njia ya kulipa nchi kwa usaliti mkubwa ambao alikuwa amefanywa pamoja na kuwapoteza wenzake watano, alitaka kuua familia hiyo mbele ya Boniface, na ndipo alipokubali kuongea ukweli kwamba watu hao walikuwa wanahitaji yale madini ambayo waliyapata huko na walikuwa hawana namna nyingine ya kuweza kuyapata, hivyo wao ndio ambao walikuwa wamecheza lile dili la kuwakamatisha watu hao huko, wakijua kwamba makomando hao wakienda lazima watafanikisha zoezi hilo na kutoshukiwa, kwa sababu ingeonekanika kwamba madini yalipotea kwenye operation ya uokoaji ambapo hakuna mhusika ambaye angelikuwa na nguvu ya kuweza kuanza kuhoji. Baada ya zoezi kukamilika, waliamini makomando hao wanaweza wakaja kuanza kuhoji baadaye, na ikawa ni hatari kwa upande wa viongozi hao, hivyo wakaamua kabisa kuwaua ili kuweza kuwapoteza jumla moja kwa moja na kufanya jambo libakie kwenye mikono yao tu. Hiyo ndiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya wao kuweza kuuliwa na wenzake ambao kama bahati tu yeye pekee ndiye ambaye alifanikiwa kuishi kwenye tukio hilo. Alilazimika pia kuwataja wenzake ambao walikuwa wamehusika, akiwemo mkuu wa majeshi, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na mheshimiwa rais mwenyewe ambaye ndiye alikuwa anatoka madarakani wakati ambao Boniface Walawala alikuwa anaingia madarakani. Hilo jambo lilimsikitisha sana Grant. Alijua kama hadi rais alikuwa anahusika, basi hilo ni tukio la nchi nzima ambalo lilikuwa limewahusisha watu wengi sana nchini, kwani rais alikuwa anasimama kama taasisi. Baada ya kujua ukweli huo, ndo alipoanza kujitokeza hadharani kufanya hizo interview kwamba yeye ni Boniface Walawala na alikuwa imara, japo watu walikuwa wanahitaji kuweza kumdondosha. Hata ile ambayo aliifanya baada ya mkewe kufariki na watoto alikuwa ni Grant mwenyewe, na kwa wakati huo alijikuta akiwa anakuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kuingia Ikulu, jambo ambalo lilikuwa linamfanya asigundulike kama sio mhusika mwenyewe, ni kwa sababu alikuwa anavaa manguo makubwa sana ya hospitali kwa wakati huo, hivyo mwili haukuwa unaonekanika jinsi ulivyo. Alimtesa sana kiongozi huyo, lakini hakuwahi kumuua, bali alimuhifadhi sehemu ili ashuhudie kile ambacho angewafanyia wenzake, kisha yeye angelikuwa ni wa mwisho kutekelezwa hilo. Baada ya siku tatu matokeo yalitangazwa na Boniface Walawala alikuwa ameshinda kwa kishindo kikubwa sana, ambapo alikuwa amebakiza kiapo tu pekee aweze kuapishwa Ikulu, huku akitoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa akiwashukuru sana Watanzania wote kwa kuweza kumwamini, na kwa wakati huo hakuwa akiruhusu mtu yoyote yule kuweza kukutana naye, bali alisema kwamba wataona kuanzia siku ya kuapishwa kwake, ambapo angeanza kuvaa mavazi makubwa mpaka pale afya yake itakapokuwa imetengamaa, ndipo angerejea kwenye mavazi ya kawaida. Ikawa ni kama ushauri kwa madaktari wake ambao walimwambia kwamba mwili unatakiwa upate hewa ya kutosha. Hilo lilikuwa jambo la ajabu kwa wananchi, kwani walikuwa washamkubali mtu wao, na hivyo ndivyo mwanaume alivyoshinda karata ya kuingia Ikulu bila kutumia nguvu, kwa kutumia jina la mwenzake, huku mhusika akiwa amefichwa. Baada ya kuapishwa, mwanaume huyo alianza kuwaua mmoja mmoja kwenye orodha ndefu ya wale ambao ndio waliowasaliti, ambao baadaye alikuja kumalizana na yule aliyekuwa rais ambaye alimwachia kijiti kwa kuhakikisha anachomwa na sindano ya sumu ambayo ilipelekea moyo kuacha kabisa kufanya kazi, na mwisho hali hiyo ikapelekea mauti wake. Aliendelea kuua kimya kimya watu wote ambao walionekanika kuhusika kwenye lile tukio mpaka alipokuwa amehakikisha kwamba amewamaliza wote. Lengo lake lilikuwa ni kufanya kisasi tu kisha apotee, lakini baada ya kulionja lile joto la Ikulu hakutamani kuweza kuachia nafasi hiyo kirahisi, hivyo akaamua kuichukua nafasi hiyo mazima na kuahidi kuilipa nchi kadri ilivyomletea madhara ya kuwapoteza wenzake. Na ndipo hapo ambapo rasmi alianza kuishi kama Boniface Walawala kwa kisingizio kwamba ameanza mazoezi ya siri sana ili kujiweka sawa kama ushauri wa madaktari ulivyokuwa unasema. Na baada ya mwaka alikuwa ameanza kuvaa mavazi ya kawaida ambayo ilionyesha mabadiliko makubwa sana ya mwili wake ambao haukuonyesha mashaka yoyote yale kwenye macho ya wengi. Hapa alionekana kuijua kwa undani sana simulizi ya maisha ya mwanaume huyo ambaye alidaiwa kuwa na kisasi kizito sana na nchi ambayo alikuwa amezaliwa. Alipumzika kidogo Tommy akiwa ametulia kwa umakini sana kusikiliza bila kutia neno lolote lile. Hapa alijiweka sawa kisha kaendelea tena. Kwenye harakati zake alikuwa amekutana na mzee mmoja hivi ambaye alionekanika kumfuatilia kwa muda mrefu sana kwenye huo utafutaji wake. Mzee huyo alionekanika kwamba alikuwa amemshtukia mtu huyo kwa muda mrefu sana, kwa sababu Grant alimkuta mzee huyo akiwa anafanya kazi hapo Ikulu hata kabla ya ule ujio wake. Mzee huyo alimweka wazi kwamba yeye alijua kwamba huyo mtu hakuwa mwenyewe, lakini alikuwa tayari kufanya naye kazi kwa sababu hayo ambayo alikuwa ametokea hayakuwa yakimuhusu kabisa, yeye alikuwa anaangalia maslahi yake tu. Grant alishtuka sana baada ya kujua kwamba ameshtukiwa, lakini mzee huyo alimtoa wasiwasi, na mpaka sasa mzee huyo ndiye ambaye ni mkono wake wa kulia. Mwanamume huyo anamsikiliza huyo mzee na kumwamini kuliko binadamu yoyote yule, na ndiye ambaye alimemsaidia kuiongoza nchi kwa miaka hiyo yote 10 bila wasiwasi, maana yeye Ikulu alikuwa anapajua vyema kuliko Grant ambaye wananchi wanamjua kama Boniface Walawala. Na mzee huyo ndiye ambaye pia alimsaidia kumuua mpinzani wake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Pande Santo, ambaye alibakia kidogo tu asababishe Grant atolewe Ikulu kwa jeuli ya utajiri wa Pande Santo, lakini majivuno yake yalimfanya komando huyo amwaishe kaburini. Grant hakuna alichokuwa anajali tena kuhusu nchi hii. Hakuna kitu ambacho anaogopa kukipoteza zaidi ya kuangalia maslahi yake binafsi. Kisasi chake na wale watu kilishaisha, lakini kwa sasa anaikomoa nchi ambapo amejilimbikizia mabilioni ya fedha. Ana sehemu kubwa sana ya dhahabu na madini mbalimbali pamoja na ardhi nyingi sana, na hakuna anayejua hili kwa upande wa viongozi wengine. Mtu huyu anamiliki watu wengi sana wa hatari. Ana magenge mengi sana ya wauzaji wa madawa kulevya. Ana watu wengi sana ambao anawaendesha na wanamtii, na ndio maana ana jeuri ya kufanya chochote kile anachokuwa anakihitaji. Lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye mwenyewe ni miongoni mwa wanadamu hatari sana. Tena zaidi ya hatari kwa sababu alikuwa ni komando daraja la juu sana. Hii ndio sababu ilikuwa rahisi sana yeye kuweza kufanya makubaliano ya kigaidi kuhusu kirusi ambacho kinaweza kuleta madhara sana kama kikiachiwa. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba watakitumia kuishi maisha ambayo wanayataka wao, japo inasemekana kwamba anaweza kumua yule gaidi muda wote ule ili abaki nacho peke yake, kwani kwenye moja kati ya sifa zake kubwa ni kwamba huaga hamwamini mtu yote yule. Huyo ndiye Boniface Walawala ambaye huaga unamuona kama ni rais wa nchi ya Tanzania. Apeli alikamilisha maelezo ambayo yalimfanya atumie muda mrefu sana kuweza kuyaelezea, na baada ya maelezo hayo kukamilika alihema kwa nguvu na kusogea kwenye friji dogo ambalo lilikuwa ndani ya chumba hicho. Aliyatoa maji ya baridi na kuyanywa, kisha akawa amesogea kando, na alipokuwa amekaa Tommy na alikaa hapo akiwa amevaa bikini tu kwenye mwili wake.
Mwanaume huyo hakuonekanika kuwa anabahatisha kwenye kazi yake, kwani kuwa kwenye shirika kubwa la kijasusi namna hiyo kulimfanya akapata taarifa nyingi sana, kwa sababu walifanikiwa kupenyeza majasusi wao wengi sana kwenye taasisi zingine ikiwemo ya nchi ya Tanzania, ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu walikuwa wakitafuta kirusi hicho ambacho kilitengenezwa na Tommy, na ndio maana walikuwa makini sana kuchimba kila taarifa ambayo ingeonekanika kuwa ni muhimu kwao kwa wakati huo. Kuna muda unanitisha sana ise. Najaribu kuwaza mpaka inafika sehemu nahisi kuna mambo mengi sana ambayo huenda mimi siyajui kabisa kuhusu wewe. Nashindwa kuelewa kwamba hizi taarifa huwaga unazipata wapi H2, kwa sababu haya mambo ambayo umeniambia licha ya kuwa ya muhimu sana, lakini pia ni taarifa za siri sana ambazo haziwezi kupatikana kirahisi na sio taarifa ambazo kila mtu anaweza kuzipata. Kama nilivyokuambia mwanzo, sisi ni moja kati ya mataifa makubwa ambayo yamepiga hatua kubwa sana kwenye kazi za kiintelijensia. Hivyo tangu muda mrefu sana tushapenyeza watu wetu huko, na ndio maana kuna taarifa tunakuwa nazo ambazo unakuta hata mashirika ya kijasusi ya nchi husika yanakuwa hayana. Nimekuelewa vyema sana, lakini sijajua sababu ya wewe kuniambia habari hizi ambazo hakukuwa na ulazima, kwani sikuwa nimeomba uniambie haya. Sasa ni kitu gani ambacho unahisi kwamba kinakufanya uone mimi nastahili kupewa taarifa hizi za ndani kabisa kama hizi ambazo huenda kama viongozi wako wakijua kwamba umenipa zinaweza kukuletea matatizo? Kwa sababu nakupenda T1. Mimi nipo tayari kabisa kukutuna jambo lolote lile kwa ajili yako wewe. Nipo tayari hata kuachana na kila kitu kwenye maisha yangu kwa ajili yako wewe. Najua ipo siku utakuja kunielewa na kunisamehe moja kwa moja kwenye moyo wako, na ndio huo muda ambao mimi nausubiria sana kwenye maisha yangu, hata ukichelewa. Tuachane nayo kwanza. Kwa mtazamo wako unahisi kwamba ni kwa nini ameamua kukiachia kiti hiki cha urais kirahisi namna hiyo, wakati ndio sehemu ambayo angeweza kuendelea kuitengeneza hiyo adhima yake ya kuweza kuendelea kulipizia nchi? Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba huyu mtu ana mtu wake wa pembeni ambaye ndiye mkono wake wa kulia, yani kiufupi ni kwamba huyo mtu akili yake ndio ambayo Grant anaitumia ili kuweza kuendeleza yale ambayo anahisi kwamba yanamfaa na yana manufaa makubwa kwake. Inasemekana japo bado haijathibitishwa kwamba kuna mtu miongoni mwa wale ambao walikuwa wameletea maafa kwenye maisha yake ana kisasi naye binafsi yeye kama yeye. Achana na kile ambacho kimetokea kwa wenzake. Umeniacha kidogo hapo, sijakuelewa unamaanisha nini. Upo sahihi. Kwenye simulizi ya maisha yake kuna sehemu ambayo sijaigusia, nimeiruka. Mwanaume huyo kwenye harakati zake za kulitumikia taifa ambazo zilimfanya kuwa mtu wa kutembea tembea sehemu nyingi sana, alifanikiwa kukutana na mwanamke mmoja hivi mrembo sana ambaye alikuwa na asili ya nchini Rwanda. Watu hao walipendana sana tena zaidi ya sana, wakafanikiwa kupata mtoto kabisa. Hivyo kiufupi naweza kusema kwamba mwanamke huyo alikuwa ni mkewe, japo jambo hilo hakuwahi kuweka wazi. Sasa inasemekana hiyo miaka ambayo alikuwa amepotea, pia kuna kiongozi mmoja mkubwa tu ambaye naye alikuwa amehusika kwenye ule mpango, lakini aliona haitoshi akaenda kumbaka mkewe na kumuulia mtoto wake. Sasa kwenye kuwatafuta inasemekana kwamba mtu huyo yeye alisahaulika kabisa, ila amekuja kujua ni baadaye sana kwamba kuna mwanadamu akugundulika miongoni mwa wale viongozi ambao walikuwa wamewatuma Kongo, ambako alikuwa ametumia nguvu kubwa sana kuweza kumpata. Mtu huyo haijulikani, ila kwa sasa inadaiwa kwamba atakuwa anamfahamu mwanaume huyo ambaye alikuwa amehusika. Hivyo kuna kitu ambacho anataka kukifanya, na ndio maana inahisiwa kwamba ndio sababu iliyomfanya mpaka kukubali kuweza kutoka kwenye hiyo nafasi yake ghafla sana namna hiyo. FK. Kwa hiyo anataka kukifanya kama kile ambacho alikuwa amekifanya Bwana Boniface Warawara. Yes, inadaiwa kwamba ni hivyo. Kwa hiyo muda wote ule anaweza kupotea na usije ukaiona sura yake tena kwenye maisha yako. Akaishia kutengeneza mtego ambao utawaaminisha Watanzania kwamba yeye amekufa, na kila mtu ataamini kama alivyokuwa amewadanganya Watanzania kwa miaka yote hii, akiishi kwenye sura ambayo haikuwa ya kwake. Mshenzi ana akili sijapata kuona. Kwa hiyo natakiwa kumpata haraka sana, maana kama tukichelewa tunaweza kukikosa hata kirusi chenyewe. No, kama tukienda haraka tutakosa kila kitu. Huyu mtu waga anapiga hatua 4 mbele na ndipo anaanza kufanya maamuzi. Kwa hiyo ukitaka kushindana naye unaweza ukafanya akajua kwamba ameshtukiwa, akafanya tukio jingine ambalo litakuacha midomo wazi tu. Kwa hiyo nahisi ipi ni njia bora zaidi? Jambo la msingi ni moja tu. Tunatakiwa kujua kwamba anahitaji kuitumia sura ya nani kwa sasa ambapo anaenda kutoka kwenye siasa, na tujue sababu kubwa nyuma yake ni nini hasa. Maana hawezi kuondoka pale hivi hivi, lazima tu kutakuwa kuna jambo kubwa sana nyuma yake.
Yule ni mtu ambaye anaangalia sana upande wenye faida tu. Yeah, kuna watu ambao wanaweza wasiwe wamesoma ila wana akili za mtaani tu. Nadhani ukiwa na watu kama hawa 10 alafu wakaamua kuwa kinyume na taifa, basi taifa hilo muda wote ule linaangamia, maana ni jambo la huenda kuliko hata lenyewe inaweza kutajwa. Unavyohisi ni mtu gani ambaye anaweza kuwa target ya kwanza? Swali la Tommy likamfanya binti huyo tabasamu, kwa sababu wakati huo walikuwa wanaongea vizuri sana na usingeweza kuamini kwamba watu hao walikuwa hapo kwenye ugomvi wa muda mrefu kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wamefanyana huko nyuma. Mwanamke huyo aliwasha kompyuta yake ya bei ghali ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa sana, kisha akawa ameingia kwenye mtandao kutafuta picha ambazo mheshimiwa huyo alikuwa amezisasisha kwa siku kadhaa ambazo zilikuwa zimepita. Ndipo alipoipata moja ambayo alikuwa anampigia chapuo Mr. Mafupa kwamba ndiye binadamu ambaye anafaa kuingia Ikulu na kuiongoza nchi. Watu wawili waliishia kuangaliana kama walikuwa wanaulizana kwamba hivi haya yalikuwa ni ya kweli au kuna mchezo hapa. No, haiwezekani. Tom akaongea akiwa anasimama na kuanza kuzunguka humo ndani. Kwa nini? Kwa mambo ambayo umenisimulia kwamba amefanya huko nyuma, sidhani kama huyu ndiye target yake kubwa, kwa sababu kama huyu angelikuwa kwenye mahesabu yake, maana yake ni kwamba ye mwenyewe angeendelea kubaki Ikulu. Hakuwa na haja ya kuweza kumtumia Mr. Mafupa sehemu ambayo yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuweza kusimama na kuendelea kula mema ya nchi. Hii inamaanisha kwamba kuna samaki mkubwa ambaye anautawala mto na kuna samaki mdogo ambaye anamtii na samaki mwenyewe ndio Mr. Mafupa. Hivyo nyuma ya Mr. Mafupa kuna kiumbe kingine ambacho ndio samaki mkubwa, na huyo huenda ndio target yake kubwa. That's why you are genius. Akaongea mwanamke huyo akionyesha alama ya okay kwamba mwanaume huyo alikuwa amewaza mbali sana na mawazo yake yalionekanika kuwa sahihi. Tommy alikumbuka alifanya mazungumzo na mkurugenzi wa usalama wa taifa, akamwelezea kwamba nyuma ya huyo mtu amekaa Mr. Oscar ndo anampa jeuri. Hivyo huenda ndiye ambaye alikuwa ni samaki mkubwa ambaye ndiye alikuwa kwenye mahesabu ya huyo Grant ambaye wengi walikuwa wanamjua kama Boniface Walawala. Yes, Mr. Oscar. Ndo nani? Huyu ni waziri mkuu wa zamani wa nchi. Inamaanisha moja kwa moja kwamba yeye ndiye ambaye yupo nyuma ya Mr. Mafupa, na Grant anahitaji kuwa huyu mtu ili aweze kumwendesha Mr. Mafupa akiwa yuko madarakani. Inamaanisha kwamba anataka jambo huyu. Nadhani kwamba itakuwa kuna mambo ambayo anataka kuyafanya na yatakapokamilika basi ajiweke nje ya hatia na lawama zote zitamwangukia Mr. Mafupa. Huyu mjinga hata wakati akiwa komando, kama angelikuwa anatumia akili sana namna hii, alikuwa na uwezo wa kuweza kuipindua hii nchi ndani ya usiku mmoja tu pekee, na kila mtu akaweza kumtii vizuri kabisa bila hata wasiwasi wote ule. Ilo lazima kuanza kuitafuta miaka ambayo mheshimiwa huyo alikuwa waziri mkuu, na ilienda kuonesha kwamba ni wakati ule ule ambao yale matukio yalikuwa yametokea. Sasa walikuwa na hakika kwamba huyo mtu anataka kuitumia sura ya Mr. Oscar. Ilikuwa kazi kwao kuona kama wanaweza kumzuia binadamu ambaye alidaiwa kumiliki watu wa hatari sana. Nionyeshe picha zake halisi huyo Grant. Tommy aliongeza macho yake akiwa bado kwenye kompyuta hiyo, ambapo haikuchukua hata muda mwanamke huyo aliikuza picha ambayo ilikuwa mbele ya skrini iliyomuonesha mwanaume mmoja ambaye upala ulikuwa unang'aa haswa, huku sura yake ikiwa inaonekanika kabisa kwamba ilikuwa ni sura ya kazi. Siku hiyo hiyo na usiku huo huo ambao matukio hayo yalikuwa yanafuatana, kuweza kutoka kwa CDF alimfuata Mr. Oscar na kumpa masaa kadhaa hakikisha kwamba familia ya Zola ameirejesha, maana kijana huyo alichokuwa amekubaliana naye alikuwa amekitekeleza, hivyo ilikuwa imebakia zamu yake yeye kuweza kutimiza kile ambacho walikuwa wameahidiana mwanzo. Licha ya kwanza kutokea mzozo mkali sana baina yao, ila mzee huyo alikubali kuweza kurejesha familia hiyo ambayo kuanzia wakati huo ingelikuwa kwenye mikono ya CDF. Wakati CDF anatoka, mheshimiwa huyo alipishana na msafara wa gari kadhaa ambao nao ulikuwa unaelekea kule kule ambako alikuwa ametokea naye akiwa na msafara wake. Alitamani sana kumjua mtu ambaye alikuwa anakwenda kumuona Mr. Oscar wakati huo, lakini hakuwa na namna ya kufanya, na gari hizo zilikuwa na vioo vyeusi, hali ambayo ilimfanya kushindwa kumuona mwanaume ambaye alikuwa ameingia mle ndani. Aliingia Mr. Mafupa akiwa na macho mekundu sana. Huo ni wakati ambao alikuwa ameenda eneo hilo bila hata taarifa, lakini hata mwenyeji wake haikumshangaza, kwani alikuwa ameelewa kabisa kwamba mtu huyo hakuwa kwenye hali yake ya kawaida. Kwa wakati huo ilikuwa ni lazima kufanya hivyo, hakukuwa na namna ya kufanya. Unajua kilichotokea? Ya, najua. Ni mwanangu yule ambaye ameuliwa. Unajua hilo? Hapana, sijui, kwa sababu haukuwahi kunipa taarifa zaidi kuhusu yeye, japo uliniambia kwamba unaye mtoto wa kiume.
Yes, ameuawa na huyo huyo muuaji ambaye anajiona kwamba yeye ni maarufu sana. Naweza kusema pole sana ndugu yangu, kwa sababu najua namna jinsi inavyouma kumpoteza mtoto, hususan ambaye anakuwa mmoja tu. Niliwahi kuwa na familia kubwa tu huko nyuma, lakini ajali ilichukua nikiwa bado nahitaji sana, hivyo najua uchungu wake. Huwezi kuelewa utamu wa ngoma mpaka uingie na wewe kuicheza. Hapo unaweza ukawa hata na uwezo wa kuweza kuielezea kuliko mtu yoyote ule, na ndicho ambacho mimi hapa nakipitia kwa wakati huu. Unaenda kufanya nini kwa sasa? Namhitaji huyo bwana mdogo kwenye mkono wangu. Nimemwagiza kijana wangu ambaye namwamini sana mtaani kwamba hakikisha ananiletea huyo mtu akiwa mzima wa afya kabisa. Nahitaji apitie kila hatua ya maumivu makali ambayo mwanangu ameyapitia kabla ya kuweza kupoteza maisha. Unahisi itakuwa rahisi sana namna hiyo? Sijali. Kwa gharama yote ile siwezi kuruhusu hili jambo liende bure. Ni lazima ambaye amehusika naye pia alipe kwa gharama kubwa sana. Kwa sasa hivi ungetulia kwanza, hii kazi nitaifanya kwa ajili yako, hivyo wewe waza tu kuhusu uchaguzi tu kwa sasa hivi, usije ukaharibu mambo yakiwa yako mwishoni. Unataka niwaze uchaguzi na mwanangu yupo mochwari? Unahisi ni rahisi sana namna hiyo, Mr. Oscar? Kwenye maisha ni ngumu sana kuona vitu vyote kati ya nguvu kubwa na familia. Hivyo ni lazima uchague kimoja na kimoja ukikose, na ndio maana hata mimi hapa licha ya kuwa na kila kitu kwenye maisha yangu, ila sina familia. Na hivyo ndivyo haya maisha yetu yanavyokuwa yanaendeshwa. Nisikize kwa umakini Mr. Oscar. Waingize vijana wako kila sehemu, wamtafute huyu bwana mdogo, na nahitaji hadi na familia yake walipe kwa hili, lakini kwa sasa hivi sitakuacha ulifanye hili peke yako, bali na mimi nitaagiza vijana wangu kazini. Sawa, ila kwa makini sana. Na mwanangu kuhusu mwili wake inakuwaje? Maana hakuna anayejua kama ndo babake. Unatakiwa uache uziko na mamlaka ya jiji tu. Na wewe usije kabisa kuonesha kuhusika kwa namna yote ile. What? Yes. Kama ukijionyesha basi biashara yako itakuwa imeishia hapo, kwani utazua taharuki kubwa sana ambayo itafanya watu waanze kukufikiria kwa jicho jingine. Na huenda mamlaka za usalama zitaanza kufuatilia jambo lako ambalo litaweza kuibua mambo mengi sana mabaya kwa kipindi kama hiki ambacho utulivu ndo silaha kubwa sana ambayo unatakiwa kuwa nayo kwenye mkono wako. Yaani mwanangu amekufa na sitaki hata kumzika. Alicheka na kuongea kwa sauti kali sana mwanaume, sauti ambayo ilikuwa na uchungu sana ndani yake, huku mwenzake ambaye alikuwa mbele yake akiwa amemkazia macho tu bila wasiwasi. Watu walikuwa wanawaza kuhusu maslahi tu hayo ya familia angejua mwenyewe. Alitoka humo ndani kwa masikitiko makubwa sana baada ya kuona kwamba hakuna msaada wowote ule ambao angeweza kuupata kwa mtu huyo zaidi tu ya kupoteza muda wake. Usiku wa siku hiyo ambayo mauaji yalikuwa yametokea, Mheshimiwa Rais baada ya kunusa usaliti mkubwa sana kutoka kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, alichukua msafara wake na watu wake wa kazi haswa kuelekea Magomeni, sehemu ambayo alikuwepo makazi ya kiongozi huyo wa shirika la kijasusi la nchi ya Tanzania, ambapo wananchi wengi hawakuwa wakitambua kabisa wala kumjua, kwani maisha yake yalikuwa ya usiri mkubwa mno mheshimiwa huyo. Walitumia dakika 30 tu kabla ya magari hayo hayajafika ndani ya eneo ambalo alikuwa anaishi. Ilitolewa amri kwamba umeme ukatwe ndani ya Magomeni kila kona na kila mtaa usiku huo, kasoro tu kwenye jumba la kiongozi huyo ambalo kiuhalisia umeme haukuwa ukikatika hata mara moja kwa sababu ya nafasi kubwa ambayo alikuwa nayo kwenye nchi. Umeme ulizimika ghafla sana hiyo mitaa. Wakati umeme huo unazimika, Nixon alikuwa anaingia ndani ya mitaa hiyo ya Magomeni kwa sababu muda mchache tu uliopita alikuwa amepewa maagizo na mkurugenzi kwamba afike nyumbani kwake kwa sababu kuna kazi kubwa sana ambayo alikuwa anahitaji kumpatia. Alimsisitiza sana, alikuwa amenusa mambo ya hatari sana kuhusu rais huyo, hivyo bwana mdogo huyo kuna kazi ambazo alikuwa anatakiwa kuzitekeleza kabla rais mwingine hajaingia madarakani, kwani huenda naye pia angelikuja kuwaweka watu wake kwenye hizo nafasi ambazo walizokuwepo. Kukatika kwa umeme huko kulimpa shaka sana, hivyo ikabidi awai haraka sana nyumbani kwa kiongozi wake huyo. Licha ya kujua kwamba nyumbani kwa mzee huyo kulikuwa na ulinzi mkali, ila aliamini kwamba huenda kuna watu walikuwa wanatumika na watu wengine au viongozi fulani kwa ajili ya maslahi yao wenyewe na matumbo yao, hivyo alipaswa kuwahi, maana yalikuwa ni matukio ya ghafla sana. Wakati Nick anawahi eneo hilo kwa mkubwa wake wa kazi, msafara wa mheshimiwa rais ulikuwa unaingia ndani ya hilo eneo, ambapo baada ya kugundulika kwamba ni mheshimiwa alikuwa hapo, geti likafunguliwa haraka sana, walinzi wakabakia wakiwa wanatoa heshima tu kwa mtu huyo.
Mheshimiwa Rais alitoa amri walinzi wote ambao walikuwa ndani ya jumba hilo wakusanyike sehemu moja, kisha mkurugenzi naye na familia yake wakatoka nje usiku huo. Mheshimiwa, mbona na usiku nyumbani kuna tatizo gani? Mkurugenzi baada ya kutoka nje aliweza kuuliza swali hilo ambalo lilipuuziwa kabisa, na mwisho wa siku lilitokea jambo ambalo halikutegemewa kabisa baada ya Mheshimiwa Rais kutoa amri walinzi wote wa mzee huyo wapigwe risasi, jambo ambalo lilitekelezwa kwa haraka mno na kuacha kilio na mshangao mkubwa sana kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Lingson, kitu kimoja ambacho unajisahau sana ni kwamba kwenye hiyo nafasi ni mimi ndio nimekuweka. Nilikuweka kwa sababu jina lako lilipendekezwa mezani kwangu, na baada ya kuichimba historia yako nikaona kabisa kwamba unanifaa na unafaa kuwa kijana wangu, ambapo nilikusisitiza sana uweze kufanya kazi kwa moyo wote na kwa kujituma wakati wote kwa ajili yangu mimi, lakini wewe ukaamua kuanza kunizunguka na mwisho wa siku imefikia hatua unaanza kunikatia hadi simu yangu mimi. Unafanya kosa kubwa sana kiongozi, endapo kama hizi taarifa zikijulikana. Umewaua walinzi 15 ambao serikali imetumia gharama kubwa sana kuweza kuwapatia mafunzo nje ya nchi. Hivi unahisi kwamba utakuwa sehemu gani kama haya mambo yakija kujulikana kwamba wewe ndio umeyafanya haya? Lingson, acha kunichekesha bwana na usiku wote ndugu yangu. Yaani unaongelea kuhusu gharama ambazo mimi ndiye nilikuwa nazipitisha. Unaongelea gharama ambazo mimi nilikuwa nazisaini ili ziweze kugawanywa kwenye makundi mbalimbali ya nchi. Na kuhusu wananchi kama ambavyo hawakujui wewe kwa sababu unaishi kwenye kificho, basi kamwe hakuna mtu hata mmoja ambaye atakuja kujua kwamba uliwahi kuwepo au ulipotelea wapi. Na kama kuna mtu ambaye atahitaji kuweza kulitambua hili, basi moja kwa moja naye pia nitamtafutia sehemu nzuri ya kwenda kupumzika. Kwa nini unahitaji nini mheshimiwa? Mimi nahitaji mambo madogo tu. Mimi nahitaji kujua siri ambazo wewe unanificha. Mimi nahitaji kujua aliyesababisha mauaji ya leo huko Kigamboni kwa kutumia kamera za siri za usalama, maana najua hamwezi kukosa hata sura yake. Mimi nataka kujua kwamba wewe kuna kitu gani ambacho unanificha mimi na una mpango gani haswa juu yangu mimi na serikali. Nataka kujua kwamba kwa nini umeamua kuikata simu yangu, jambo ambalo ni kosa kubwa sana. Lakini nataka kujua kwamba labda wewe ni nani kwa upande mwingine, maana naona kama vile unaanza kupishana na mimi. Mimi hakuna jambo ambalo nalijua. Mimi ni huyu huyu ambaye unamfahamu. Mimi ni mzalendo wa nchi ambaye sitaki kuruhusu nchi iharibikie mikononi mwangu mimi. Lakini mimi ni mtu ambaye sitaki kuendelea kuona ushenzi ambao unaufanya kwa kudanganya watu na kujifanya kwamba wewe ni kiongozi bora au ni mtu mwema sana, wakati kiuhalisia wewe ndio chanzo cha matatizo mengi sana katika nchi. Mkurugenzi aliongea kwa hasira sana mbele ya mheshimiwa rais huyo ambaye siku chache zijazo angeitwa rais mstaafu. Mimi nawapenda sana watu kama wewe. Mimi napenda watu ambao wanaishi kwenye ukweli wao kuliko kuigiza. Mimi napenda sana wewe umeniambia ukweli kuhusu jambo ambalo lipo kwenye moyo wako. Leo nimejua kwamba haukuwahi kuwa kwenye upande wangu hata siku moja. Sidhani kama kutakuwa na umuhimu wa kuendelea kuishi tena Mr. Lingson. Unatakiwa ukapumzike ili wapewe nafasi wengine ambao wana uwezo wa kuweza kuzitumia vizuri zile nafasi ambazo wanakuwa wamepewa, na sio kuanza kushindana na watu ambao wanawahakikishia mlo wao hapa mjini. Na kwa hili utakuwa na mwisho mbaya sana mheshimiwa. Mwisho wako unakaribia. Mimi nakusibadilika, bado unao muda, kwani kama mambo haya yakikufikia huenda hautakuwa na nafasi ya kutamba tena. Kumbuka hivi vyeo vipo tu kwa muda fulani na vitapotea, na hapo ndipo utagundua kwamba unawahitaji watu kwenye maisha yako. Hapo ndipo utakapogundua kwamba ulikuwa unatakiwa kuwa mtu mwema na sio kuishi tu kwa kujipakulia tu huo ujiko ambao unajisifia nao. Maelezo ya Lingson yalimfanya mwanaume huyo amsogelee kwa umakini. Umesema mwisho wangu unakuja, ina maana kwamba unajua kinachoendelea, sio? Unaweza kuniambia kwamba kuna nini ambacho kinafanyika chini chini ambacho mimi sikijui? Hilo sawa, siwezi kukuambia mheshimiwa. Utanisamehe sana. Leo naongea kirahisi sana namna hiyo mbele ya rais wako kwamba hauwezi kuniambia. Nipo tayari kufa, lakini sio kukuambia mheshimiwa, kwa sababu jambo hili linaenda kutoa uongozi wa udhalimu ambao umeamua kuanzisha kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Sawa, mzee huyo alijibu huku akiwa anasogelea familia ya kiongozi huyo wa usalama wa taifa ambaye alikuwa na watoto watatu na mke mzuri sana. Boniface Walawala aliwaangalia sana watoto hao. Kitu alichokifanya kilikuwa ni cha ghafla sana na cha kutisha mno. Ni baada ya kuichomoa bastola moja na kumtandika nayo binti wa mkurugenzi kwa risasi nyingi sana kifuani ambazo ziliyapoteza maisha yake papo hapo. No, aliongea kwa sauti, lakini hakuna ambacho alikuwa anaweza kukibadilisha hapo, kwani ukweli ulibaki kwamba mwana huyo alikuwa amekufa tayari.
kitu ambacho kilileta simanzi kubwa sana ndani ya eneo hilo. Umemponza na mwenzako DCI kwa sababu naye pia kujifanya mjuaji kumemfanya afe akiwa bado anahitaji sana maisha yake. Hata wewe pia naona umeamua kulifanya kosa lile lile bila hata kufikiria madhara yake. Wewe ulizaliwa kunitumikia mimi na si vinginevyo. Hivyo unapotaka kunizunguka kuhusu jambo fulani, unakuwa unajitengenezea mazingira mabaya sana, hususan baina yako wewe na familia yako. Uamuzi unao kwenye mkono wako wewe, kama uniambie ukweli au wewe na familia yako hadithi yenu iweze kuishia hapa hapa na isije kujulikana mahali popote pale kwamba iliwahi kuwepo familia kama hii kwenye haya maisha. Mwanaume huyo hakuwa hata na tone la huruma kwenye macho yake, wala hakuwaza madhara ambayo angetokea baada ya hapo, kwa sababu alijiamini sana. Siku zako zinahesabika, bepari mkubwa sana wewe. Nashangaa sana ulifanikiwaje kupewa nafasi ya kuwa rais wa nchi. Unahisi ukiniua mimi ndo utakuwa umebadilisha kila kitu kwenye maisha yako? Na kuhakikishia kwamba muda mfupi tu ujao utakufa vibaya sana na utaishia sehemu mbaya kuliko hata unavyofikiria wewe. Kuna kitu ambacho nakikosea Lingson. Unahisi unanijua sana mimi, hapo ndipo napokosea. Unataka kujua labda kwamba mimi nilifanikiwaje kuingia madarakani? Unahitaji kujua kwamba labda hii nafasi nilifanikiwa vipi kuweza kuipata? Unataka kujua kwamba mimi nilifanikiwaje kwenye maisha yangu na kuwa mtu mkubwa zaidi ndani ya nchi? Kila unapoona kuna mambo yanapendeza, basi ujue kabisa nyuma yake kuna wanaume walikuwa wameumiza vichwa vyao. Ujue kwamba nyuma yake kuna watu ambao walikuwa wamewahi kupitia mateso makali sana Lingson. Tofauti na wewe ambaye hapo umeitwa tu ukae ukawa unavaa suti tu usielewe hizi nafasi uchungu wake upoje. Upo sahihi kusema huenda sikustahili kuwepo hapa nilipo kwa sababu mimi siye Boniface wala yule mjinga mjinga. Mimi nilimpoteza kwenye mfumbo wa mkono wangu mimi. Na ndipo nikawa nimeingia kwenye hii nafasi ambayo unaniona nipo na naendelea kuyafaidi mema ya nchi bila hata wasiwasi. Mimi na wenzangu tulisalitiwa tukiwa tumeenda kwenye mission ya kazi huko nchini Kongo. Mimi nisalitiwa na nchi na viongozi wote, lakini hata wananchi, maana tulisingiziwa kesi mimi na wenzangu, na hakuna mwananchi hata mmoja ambaye alitaka kujua kwamba tulionewa au ilikuwa ni kweli ambacho serikali ilikuwa imeamua kutuhukumu nacho. Kuanzia siku ile ndipo niligundua kwamba kwenye maisha hakuna anayekujali zaidi ya wewe mwenyewe. Hivyo nilipokuwa nimerudi, nilikuja kuchukua kile kinanifaa. Sasa wewe nimekuweka hapo unaanza kunikoromea. Mimi ni komando daraja la juu sana ambaye nimefanya kila kazi ngumu na hatari unayoijua wewe. Sasa utanifunza nini mimi kuhusu nchi? Jeuri yako leo inakuponza. Alimpa historia fupi ambayo ilimwacha kinywa wazi kiongozi huyo asiamini kwamba anayoyaongea mtu huyo yalikuwa ni ya kweli au alikuwa anatania tu. Lakini akiwa kwenye mshangao, mtu wake mwingine alidondoka chini kwa kupigwa risasi ya kichwa, huku mke wa mkurugenzi huyo akidondoka chini na kuzimia. Usiwaue tafadhali, nakuomba sana. Jeuri ilikuwa imemuisha. Alikuwa anatakiwa kuwa mpole, huenda mwanamume huyo angemwonea huruma labda. Umechelewa sana Lingson, kwa sababu majivuno yako yamekufanya uiue familia yako mikono yako mwenyewe. Kwani kama ungeamua kutoa ushirikiano ambao unahitajika, familia yako ingelikuwa iko salama mpaka hivi tunavyokuwa tunaongea. Jeuri ni moja kati ya vitu vibaya sana kwenye haya maisha. Huyo mtu ambaye anakufuata wewe anajua kwamba una kirusi hatari zaidi duniani. Aliamua kufunguka baada ya kuona kwamba mtu huyo angemaliza familia yake yote. What? Alijuaje? Kwa sababu yeye ndiye ambaye alikitengeneza. Unamzungumzia nani labda? Mtu ambaye anayatafuta sana maisha yako. Nimekuuliza nahitaji jina lake na nataka uniambie kajuaje kwamba mimi ndiye ninacho hicho kirusi kwenye mkono wangu. Kwamba tu unaogopa eh? Unahisi namuogopa mbwa yote ndani ya nchi mimi labda eh? Anaitwa Tommy. Mkurugenzi aliongea kwa masikitiko sana kwa sababu alikuwa amemchomea bwana mkubwa ili apate huruma ya familia yake kuweza kuachwa hai. Tommy yupi? Mtoto wa Abson Limo. Unamaanisha kwamba ndiye ambaye yupo nyuma ya haya mauaji ambayo yanaendelea? Ndio huyo huyo. Hili linawezekanaje? Na huyo ndiye ambaye anajua kwamba wewe unacho hicho kirusi kwenye mkono wako, na hata ule mkutano wako na gaidi mwenzako ambaye mlikuwa mmepanga kukiuza kwa bei ghali sana huko Uarabuni, yeye ndiye ambaye alikuwa amenipa hiyo taarifa na ndio maana nilitokea lile eneo. Oh shit, amewezaje kujua mambo yote? Akauliza kwa ukali akiwa anamsogelea mkurugenzi huyo kwa hasira. Hata mimi sijui amejuaje, ila anajua kila hatua yako ambayo unakuwa unaipiga, hivyo jiandae muda wote ule kuanzia sasa. Anaweza kutafuta. Hawezi. Hawezi, mimi ndiye mtu mkubwa zaidi ndani ya taifa hili. Unahisi kuna binadamu ambaye anaweza kunigusa mimi? Nataka kujua kwamba umesemaje ndiye amekitengeneza.
Yule alikitengeneza akiwa huko nchini Uingereza. Hebu nipe maelezo ya kutosha. Yule gari aliniambia kwamba kiliibiwa kutoka kwenye mikono ya MI6. Sasa unaniambiaje kwamba huyo mtoto ndiye ambaye alikitengeneza? Nikikwambia ile jambo, naomba umwache mwanangu aliyebaki na mke wangu tafadhali. Yes, nitafanya hivyo. Tommy ni mmoja kati ya majasusi kutoka ndani ya shirika hilo la MI6. Hilo ni jambo ambalo lilimfanya Boniface Walawala abaki ameachama mdomo wake tu asiamini kwamba hicho kilikuwa kinaongelewa hapo kilikuwa ni cha ukweli, maana ni kama taarifa zilikuwa zimekuja kipindi ambacho hakuwa amezitegemea. No, no, haiwezekani kuhusu hili jambo. Haiwezekani. Hata mimi nilipigwa na mshangao zaidi yako, lakini haikubadili ukweli kwamba inabaki kwa hivyo. Wewe taarifa ulizuilia wapi? Kwake yeye mwenyewe. Anawezaje kukupa taarifa zake kiwepesi sana namna hii? Tulikuwa na makubaliano ya kazi, hivyo tukawa tumeamua kuelezana uhalisia wa mambo jinsi ulivyo ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Wewe bwana mdogo amefanya kosa kubwa sana. Naenda kuua familia yake yote kisha nitamaliza na yeye mwenyewe. Usifanye hilo kosa kwa sababu kama ukikurupuka kidogo tu ana ushahidi wako mwingi sana wa mambo ambayo unayafanya. Hivyo inaweza kukufanya ukajulikana na dunia nzima kwamba unataka kuingiza dunia kwenye matatizo. Kwa hiyo unahisi ni nchi gani ambayo itakubali hilo jambo litoke? Utaanza kusakwa sana na Umoja wa Mataifa. Kama una shida ya kuweza kumalizana naye, mtafute yeye kama yeye na sio kuigusa familia yake tena, kwa sababu hata sasa hivi anajua kwamba na wewe pia umehusika kwenye yale matatizo ambayo yamekumba familia yake. Hivyo anakuhesabia ni siku zako tu. Hawezi kunisogelea mimi kwa sababu huo utakuwa ndo mwisho wake. Naenda kumtafuta kila kona hili jiji. Naenda kumsaka kila sehemu ambayo mwanadamu anaweza kujificha. Na kama nikimpata basi atajuta kuzaliwa kwenye dunia hii. Usihangaike sana hata kumtafuta kwa sababu muda ukifika atakujia tu yeye mwenyewe. Hata hivi kama sio mimi kumwomba muda kwanza, huenda mpaka sasa hivi angelikuwa ameshakufikia tayari. Najua unajiamini sana kwa sababu haumjui wala hujawahi kabisa kumuona gizani na mambo ambayo anakuwa anayafanya. Aliongea kiongozi huyo wa usalama huku akiwa anamrushia mheshimiwa simu aweze kuangalia baadhi ya video za marejeo ambazo zilikuwa zinamuonyesha bwana mume akifanya mauaji hayo. Alikuwa anaua kikatili sana mpaka hata kiongozi huyo alijikuta akiwa anasisimka sana. Alitoa ishara kwa walinzi wake ambao walimshambulia mtoto wa mkurugenzi ambaye alikuwa amebaki kwa risasi nyingi sana. Hata mkewe akiwa amezimia alipigwa risasi pale pale. Lingson alishikwa na uchungu sana, kwani kama kumpa taarifa alizokuwa anazihitaji alikuwa ameshampatia, lakini bado mtu huyo akaamua kuiua familia yake yote. Hali hiyo ilimfanya ashikwe na hasira sana, kitu ambacho kilimfanya awasogelee watu hao akihitaji kuwavaa, lakini kabla hata hajamfikia kiongozi huyo alipigwa risasi nyingi sana kichwani. No! Ni sauti ya juu ilisikika juu ya fensi ya jumba hilo ikiita kwa uchungu, huku mtu huyo akiwa anarusha risasi kwa nguvu sana, risasi ambazo zilidondoka na walinzi wa rais watatu baada ya kupigwa kwenye vichwa. Mwanaume ambaye alikuwa anapiga makelele alikuwa ni Niki. Wakati anafika ndani ya eneo hilo ndo wakati ambao kiongozi wake huyo alikuwa anapigwa risasi huku akiwa anashuhudia, hivyo hakuweza kuvumilia. Alipiga makelele huku naye akiwa anashambulia. Kelele zile ndizo ziliwashtua watu hao, lakini walikuwa wamechelewa, kwani wenzao watatu walikuwa wamepoteza maisha tayari. Hivyo wengi walimzingira mheshimiwa, huku wengine wakiwa wanaendelea kumrushia risasi kwa wingi sana Niki, ambazo zilimfanya arukie upande wa pili na kutoweka ile eneo. Amekimbia mheshimiwa, ila hawezi kufanikiwa kutoka nje ya hili jiji. Tutamtafuta kila kona. Aliongea mlinzi ambaye alitoka mpaka nje kwenda kumsaka mwanaume huyo. Ni nani huyo? Ni jasusi kutoka ndani ya idara ya usalama, anaitwa Matias Ndugu. Huyu ndiye ambaye Mr. Lingson alikuwa akimwamini sana, ndio maana baada ya kufika tu hapa na kuona kiongozi wake anapigwa risasi ameanza kushambulia, na huyu ndiye ambaye anajua siri nyingi sana za huyu mzee, kwani ni kama mkono wake wa kulia. Nahitaji atafutwe kila sehemu, atafutwe kwa kila kichochoro ndani ya hili jiji, na namtaka akiwa hai. Huyu anaweza kunisaidia sana kwenye mambo mengi sana. Sawa mheshimiwa. Na kwenye hii nyumba safisheni kila kitu kiasi kwamba pabakie tu kama hakuna ambacho kimetokea hapa. Na hii nyumba kuanzia kesho awekwe hapa mtu aanze kukaa, ili mtu yeyote asije akahisi jambo lolote lile. Nimekuelewa bosi. Mheshimiwa alimaliza kazi ambayo ilikuwa imempeleka huko, huku akiwa amefanikiwa kuzijua na siri kadhaa ambazo zingeenda kuwa msaada mkubwa sana kwake. Yalikuwa ni mazoea sana ndani ya jiji la Dar es Salaam kwamba usiku hauwezi ukaisha bila mauaji kuweza kufanyika. Hata siku hiyo ndani ya jiji la Dar es Salaam asubuhi na mapema sana, wakati wavuvi wakiwa wanaelekea baharini kuweza kuifanya kazi yao, walikuta mwili wa kiongozi mkuu ambaye alikuwa anadili na makosa ya jinai nchini.
Ukiwa umetupwa huko na mtu huyo alikuwa amepigwa risasi za kutosha. Hawakuwa na namna zaidi ya kuripoti jambo hilo polisi, na habari hizo zikaanza kusambaa kila sehemu na kila kona ya jiji. Kuna watu ambao walikuwa wanajiita kwamba wao ni wajuvi wa mambo na walikuwa na habari nyingi za nchi pia, wakathibitisha kwamba hata mkurugenzi wa usalama wa taifa alikuwa ameuliwa usiku huo. Hizo ni habari ambazo zilibakia kuwa kama tetesi tu kwenye masikio ya watu wengi, kwani hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kuthibitisha moja kwa moja mbele za watu wengi. Jiji lilikuwa linaendelea kutisha kila siku ilivyokuwa inazidi kupungua na kuwafanya hata wananchi waache kabisa kujiamini, huku wale waoga sana wakianza kulikimbia taratibu, maana ilionekanika kuwa sehemu ya watu ambao walikuwa na mabavu na uwezo mkubwa wa kuyafanya makubwa ambayo wengi hawakuwa na uwezo wa kuyafanya. Hivi kwa haya ambayo yanatokea nchini, alaumiwe nani? Ni ngumu sana kumpata mtu sahihi wa kuweza kumlaumu moja kwa moja. Nadhani labda ulaumiwe mfumo tu. Unahisi ni kwa nini? Labda kwa sababu kuna sehemu unataka kumlaumu rais, lakini unagundua kwamba hata viongozi wa huku chini pia wameamua kujigeuza vibaraka. Ngoja nikupe mfano. Mimi niliwahi kubahatika siku moja kupata mwaliko bungeni kwenda kusikiliza. Mategemeo yangu niliwahi kufikiria kwamba wale jamaa ile nafasi wanaitumia kuelezea matatizo ambayo majimbo yao yanakuwa yanapitia. Nikajua wabunge wapo pale kwa ajili ya kutoa kero za wananchi. Niliamini kwamba wapo pale ili kuweza kuzipigania sehemu ambazo wanaziendesha, lakini pia kutoa hoja zenye mashiko kuhusu mwelekeo wa taifa kwa ujumla. Ila nilichokishuhudia mle ndani ndicho kilinimaliza nguvu sana. Nikaamini kwamba kwenye taifa hili ili tuje kufanikiwa, basi huenda kuna miaka hata 500 mbele huko, kama miaka hapa katikati, tutakuwa tunapata viongozi wa aina hii. Kitu gani hicho ambacho ulichokishuhudia huko bungeni? Msikilizaji, nazidi kunogewa na simulizi kiasi kwamba muda umeniishia ndani ya sehemu ya kwanza ya msimu wa pili. Lakini kutoa wasiwasi kwa sababu tunayo sehemu ya pili, tutakuwa na muda wa kutosha, nitakujuza mengi zaidi yaliyokuwa yanajiri ndani ya Election Saga Money in Blood. Ili yote haya damu inayomwagika kila usiku ni sakata la uchaguzi. Ndio maana nakwambia simulizi ni sakata la uchaguzi, pesa kwenye damu. Au sio bana? Mtunzi ni Fabian Babuya, director nina kusimulia. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuatia kujua nini kiliendelea. Tukutane katika sehemu inayofuata. Bye